Baba wa Yesu Kristo, twaja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, tukitubu dhambi zetu, twafungua mioyo yetu mbele zako, ili katika kipindi hiki cha kusikia neno lako, neno lako likapata nafasi katika mioyo yetu, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Naitwa Stephen Ndeti Labati. Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. Niko na swali, si mtanijibu? Mtanijibu? Ni wangapi wamewahi kupata barua? Nani amewahi kuandikiwa barua? Sisi wote eh? Kabla ya kufungua barua unaangalia imetoka wapi? Ego ithuĩ arĩa twarĩ a tene unaangalia ni posta, rubber stamp ya posta ni ya posta gani? Sasa hapo utaanza kupata idea imetoka wapi, imetoka mahali pale. Lakini kabla hujafungua barua hauwezi jua nini kiko ndani, lakini ukishafungua utapata kujua nini ambacho kiko nini. Kama hii yangu iko na birth certificate. Nataka tuongee kuhusu barua, na barua ambayo nataka twende tuzungumzie ni barua ambayo imeandikwa kwa ajili ya kanisa. Mwambie mwenzako, kanisa ni mimi na wewe, na barua ilishaandikwa. Sasa tukifungua barua yako, nini tutapata? Barua ikifunguliwa inapeana ujumbe. Jambo la kwanza, barua inazungumzia nani ambaye ameandika. Jambo la pili, anasema kuhusu mwenye uhusiano wake kwa yule aliyeandikiwa na mwenye kuandika. Alafu jambo la tatu linazungumzia sababu ya kuandika barua. Jambo la nne anazungumzia kuhusu mapendekezo. Niguo kana tiguo? Ya, nataka tuangalia hayo mambo katika kitabu hiki cha Ufunuo. Ufunuo, ukitaka kuelewa verse ambayo ndio key ambayo inaweza kukufafanulia ni katika mlango wa kwanza mstari wa 19 ambao wazungumza, akaambiwa Yohana pale katika pale Patmo, akaambiwa andika yale ambayo yalikuweko, yale yaliyoko sasa hivi na mambo yatakayokuja. Kwa hiyo tunapokuwa na wazo hilo ama wazo lile likiwa miongoni mwetu katika mawazo yetu kwamba hapa jambo linalozungumziwa ni mambo yaliyofanyika, mambo yanayofanyika na mambo ambayo yatafanyika. Kwa hiyo nataka tufungue barua hii tusikie nini ambayo kimeandikwa kwa ajili ya kanisa hili linaloitwa Waefeso ama Ephesus. Kanisa hili tuambiwa ni kanisa ambalo lilikuwa mjini, na kwa hiyo mwandishi anaposema naandika kwa kanisa lililoko mjini, chukue kwa mfano, naandika barua hii kwa kanisa lililoko mjini Kinamba. Unaita hapa Kinamba eh? Kinamba ikaandikiwa barua, na barua hii inajitambulisha mwanzo. Mwenye kuandika anasema, mimi ndiye niliye katikati ya minara saba. Hapa kidogo sikuweza kuelezea, sikutaka kwenda katika barua hizo zingine, kwa sababu barua hizo zingine zimeandikwa mambo kama haya na mambo tofauti na haya ambayo tunaenda kuyajadili ama kusikia leo hii. Kwa hiyo anaposema mimi, anajitambulisha Mimi ambaye nashikilia minara saba. Hapa anazungumzia kuhusu vizazi vya kanisa, kanisa la kwanza mpaka kanisa la mwisho, kama vile ambavyo anatuambia katika mstari wa 19, mambo ambayo yalikuweko, mambo ambayo yako sasa hivi na mambo yatakayokuweko. Kwa hiyo hapa anatufafanulia kwamba anazungumzia kanisa ambalo hapa yeye analifahamu na kusema na kujua na kufahamu. Kiswahili sanifu ni na kufahamu. Hapa kanisa mwandishi ambaye ameandika akaambiwa anazungumza na malaika wa kanisa hili, akamwambia waambie na wafahamu. Najua bidii yako, najua vile umejitolea, najua vile ambavyo umejituma bila kushawishiwa, najua vile ambavyo unavyoendelea. Barua hii ndiyo utangulizi, anasema mimi naandika, naambia malaika aliyoko katika kanisa hili kwamba andika, waambie na wafahamu. Kwa lugha tunasema bidii yako na kujituma kwako na kusumbuka kwako ninafahamu. Kwa hiyo hapa wale walioandikiwa ni wale walioko katika sehemu hii na walikuwa katika mji kama vile ambavyo sisi tuko katika mji huu, kati ya miji ambao ziko huku Ng'arua, tuko katika mji wa Kinamba, na leo hii barua ikaandikwa na imeandikwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yetu, kwamba Mungu anatufahamu na yale ambayo vile ambavyo tumejituma, vile ambavyo twafanya, vile ambavyo imebainika mbele zake Mungu. Hapa anazungumza kuhusu kanisa la Ephesus, kanisa la Kristo leo hii. Huyu anayeshikilia roho saba za kanisa, zile saba zilizotajwa katika mlango wa pili mpaka mlango wa tatu. Na hapa anatanguliza akisema kwamba wewe nakujua. Kwa hiyo hapa hakuna sababu ya kusema hana ufahamu kunihusu. Ananifahamu, anatufahamu. Na ndiyo maana anasema katika hali na mali mmejituma. Kwa hiyo najua vile ambavyo mnaendelea katika maisha ya kila siku. Jambo la pili hapa anasema perseverance, umekuwa mvumilivu. Kumbuka kanisa hili la Efeso ni wakati ambapo kanisa lilikuwa likipitia majaribu, the tribulations ambao kanisa ilikutana nao. Kanisa la mitume lilikutana na changamoto miongoni mwao na wale ambao walikuwa wanawakabili, the surrounding other religious. Kwa hiyo hapa anazungumza akisema jambo la kwanza, I know the hard working you had, kujituma kwako ninafahamu. Jambo la pili, perseverance, uvumilivu, licha ya kwamba umejikuta katika changamoto. Jambo la tatu, the other recommendation anazungumzia kwamba miongoni mwenu, listen here, miongoni mwenu ni kanisa la mitume ambao walimuona Yesu, ni kanisa ambao limemsikia Yesu akiongea, kanisa ambalo mitume waliotembea pamoja na Yesu. So si kama sisi ambao twaambiwa, ni kuambiliwa, tunaambiliwa hapa. Jambo la tatu anazungumzia akasema, there are wicked men. Kuna watu wahalifu miongoni mwenu. Jambo la nne hapa anazungumzia akisema, akitambua kwamba kuna watu Wabaya, wasiopenda mabaya, wasiopenda mahali ambapo mnaelekea, watu ambao nia yao ni kuvuruga. Hapa tuambiwa katika kanisa hilo limetajwa watu wabaya, watu ambao wametajwa wengine ni walimu, wameingia kwa njia ya siri na wamejiita mitume na si mitume. Kanisa hili liliweza kuweka wazi kwamba wewe ni mtume na wewe si mtume. Walikuwa na ushujaa wa kusema dhambi ni dhambi, hawakuwa wanapembeleza. Jambo la tano ambalo anazungumzia, anawaambia ninyi watu wa kanisa hili, nawashukuru kwa sababu you have endured, umevumilia, kwa mmejituma, licha ya kwamba mmejikuta katika changamoto ya kudharauliwa, ya kudhihakiwa, ya kusemwa. Si ajabu Wakristo wanasema wengine, kana tiguo niguo, kana tiguo, sijui siwajui, lakini si ajabu Wakristo wanasengenya wengine, Wakristo wanadhihakiwa, Wakristo wanasemwa. Mimi imani yangu ni tofauti. Ukiniita mjinga, sitakuwa mjinga. Sitakuwa mjinga sababu umeniita mjinga. Kana tiguo? Ononge numonjite ngui ndigũtuĩka ngui, kana nĩngũtuĩka ngui? Aca. Lakini miongoni mwa hawa katika kanisa hili la Ephesus linazungumzia kwamba kuna wale ambao wako tayari kukula roho ya wale waumini wanaoshiriki pamoja. Andũ nĩ marĩaga ngoro cia andũ acio angĩ kwa sababu ya kuzungumza mambo ambayo sio, na nikipata kujua nitahusika, nitahuthika na nitavunjika moyo na nishindwe kuendelea na safari. Hapa katika kanisa hili la Ephesus kulitokea watu wa namna ile waliovunja wengine moyo katika bidii yao na katika kujitoa kwao, makerwo nĩ mareruta nĩ tondũ magacagũrwo matuĩke atongoria. They demoralize other people. Wanakuwa na kipindi katika mioyo yao ya kuwavunja moyo, na si kuwavunja moyo ni kukula watu mioyo, kuwafunja, wanashindwa kwenda na kuendelea na safari, kwa sababu wakiangalia nyuma wale wanaomsema na wale ambao wanatembea nao wanajikuta gũkũ no kwĩhili, lakini hamuja kufa moyo. Kanisa hili la Ephesus ama la Waefeso tuambiwa ni kanisa ambao liliendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa sababu ya imani waliokuwa naye Mungu. Na hapa tuambiwa for 40 years. Hii kanisa mlianzisha lini? Kanisa hii ilianza.